Naitwa Nasma Mzee, mimi ni mchoraji na nimefanya kazi yangu ya sanaa kwa muda wa miaka 5 sasa hivi. Kuna upside downs kwake, kuna muda furaha na everything, but ni safari ambayo ni nzuri, it's worth embarking that journey.
Sawa sawa. Na umesema kwamba imechukua miaka 5, lakini leo hii umeweza kufanya maonyesho haya kwa mara ya kwanza. Kwako unajisikiaje? Ni fahari gani iliyoko moyoni baada ya kufanikiwa jambo kama hili?
Najisikia furaha na pia na shukrani nyingi sana kwa, afu nimesahau kumshukuru Mungu eti. Mungu this guy. Anyway, nashukuru na shukrani nyingi sana kwa watu ambao nimefanya nao kazi. I'm grateful for, na shukrani pia kwa mambo yote yaliyotokea njiani, manake sanaa sio kitu chepesi. Kuna muda ambao ukiwa unaanza sana sana kwenye industry sio kitu ambacho kinaenda huu and then stuff like that. Alafu sasa ukianza kama mimi ni biashara yangu pekee, I am an artist and an artist alone. Kwa hiyo ukianza hivyo it's something ambao inabidi uanza watu wakujue, wajue kazi yako, ndo sababu ya kufanya maonyesho haya yote. Na ni kitu ambacho kinachukua muda kuja kufika a certain level ambayo unaona faida, unapata na kila kitu. Kwa hiyo nashukuru kwamba haya mambo yote yanayotokea, mazuri mabaya, yananifunza, ninakuwa, najifunza vitu vingi vya ajabu mpaka najishtukia. So nashukuru everything. Ukiweka my mom, mama yangu, baba yangu, kwa nini nimesahau? Babangu, everybody kwenye familia yangu wananisupport in so many ways. I have friends ambao wananisupport. I have mimi mwenyewe najisupport, manake at the end of the day there's just one thing, everybody will support you, atakusupport. Kila mtu atakusupport, ila hawatotoa 100% kama utakavyotoa wewe mwenyewe kwenye kazi yako. Watakushauri, watakusaidia kwenye ushauri wa aina yoyote, lakini ikifika mwisho wa siku ni wewe kupambana mwenyewe and everything. So najishukuru mimi pia kwa kupambana.
Sasa ni neno gani ambalo unaweza kutoa sasa la kuwatia moyo mabinti kama wewe na hata ambao ni wadogo ambao wanatamani kuwa wachoraji, lakini pengine walikuwa wanakata tamaa, wanaona ni kitu ambacho hakitawalipa, lakini wewe huko unafanya biashara, unafanya kitu ambacho unakipenda kutoka moyoni, ni passion yako, lakini pia inakulipa. Neno gani ambalo unaweza kutoa kwa ili uweze kupursue journey kama
Kwa hao, kwa sababu inategemea na ndoto za mtu. Kuna mtu, sijui kama nitakujibu vizuri, but najaribu kuzunguka, hope tutafika njia moja. Inategemea na ndoto za mtu, inategemea na maisha ya mtu, inategemea na familia ya huyo mtu, watu wanaomzunguka na kila kitu. Kwa hiyo ushauri naweza nikautoa, lakini usilete maana kwa mtu ambaye anapitia maisha mengine tofauti kabisa, haitaleta maana. Kwa hiyo kwangu mimi, okay, kwangu mimi ninachotaka kuwashauri watoto wadogo ni kwamba sio, maanake mimi njia yangu imekuwa nimemaliza chuo, nimeanza kufanya sanaa full time, lakini inategemea na maisha yangu sasa yalivyo and everything. Kwa hiyo kwa anybody ambaye anataka kufanya hiki kitu ila labda maisha yake, mazingira yake hayaruhusu, mimi nitamshauri aanze kidogo, asikiache, aanze kidogo, afanye anyway, afanye taratibu, aonyeshe kazi zake taratibu. Kuna bahati nzuri sana, manake kuna mwanzoni kabisa nilivyoanza nilikuwa sina mwalimu kabisa. Nilianza kwa hiyo miaka mitano iliyopita nilianza YouTube. Unaenda YouTube kama una access kwenye internet nyumbani, unaweza ukaenda YouTube ukaangalia vitu ukajifunza mwenyewe mdogo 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 mdogo. Ukipata mwalimu huko unatafuta mwalimu, ukipata mwalimu chukua mwalimu, jifunze. Ukifika huko unaonesha kazi yako kidogo kidogo, manake unaweza ukafika stage ambayo uko mzuri sana, lakini confidence pia ni kitu muhimu sana. Kama manake hata hapa kazi zangu nilivyokuwa nazionyesha, Kichwani kuna hizi like watu watazipenda, ni nzuri na kila kitu. Kwa hiyo aanze ku build confidence kidogo kidogo, take vitu kidogo kidogo, huku kama mazingira yake hayamruhusu anything, anaweza kuwa anafanya kitu kingine pembeni, anafanya kitu kingine and then slowly, sio lazima ujue miaka 10 itakuwaje. Focus kwa hicho sasa hivi, alafu ufike certain stage unaweza Instagram ipo, social media zipo, kuna vitu kama hivi vipo, wakivifuatilia they are really amazing platforms kutangaza kazi zao. Vitu kama hivi vipo. Kwa hiyo akianza kuleta kazi mdogo mdogo, unaweza kukuta anaanza kupata wateja, biashara inakuwa taratibu taratibu taratibu. Kwa hiyo mimi ndio ushauri huu kwa mtu ambaye anataka kufanya hii industry, anza kwanza kufanya vitu vidogo, vionyeshe hivyo vitu vidogo.